Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Sitosha tu hapa. Siniweke mfukoni. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar kullama salla mu'minun wa anab. Allahu akbar kullama raja'a mudhnibun wa tab. Allahu akbar, Allahu akbar kullama aada al-eid wa ab. Allahu akbar ma taraddada at-takbiru lillahi fi tuli biladi al-islam wa 'ardiha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ayyuhal muslimuna ibadallah. Allahu akbar adada ma dhakarahu adh-dhakirun. Allahu akbar adada ma hallala al-muhallilun wa kabbara al-mukabbirun. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar adada ma ahrama al-hujjaj min al-miqat wa adada ma labba al-mulabbun وزيد في الحسنات. الله أكبر ما دخل الحجاج في مكة ومنى ومزدلفة وعرفات. الله أكبر عدد ما طاف الطائفون بالبيت الحرام وعظموا الحرمات. الله أكبر عدد ما سعى بين الصفا والمروة من المرات. والله أكبر عدد ما حلقوا الرؤوس تعظيما لرب البريات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fi sirri wal alan, iwe kwa siri au kwa waziwazi. Fa inna taqwa Allahi khairu zadin yatazawwadu al-abdu lid-dari al-akhirah, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hiyo ndiyo zawadi bora ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anaichukua na kuelekea katika nyumba ya akhira. Faqad qala Allah ta'ala, hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kulielezea hilo akasema, watazawwadu fa inna khaira zadi at-taqwa, chukueni zawadi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani zawadi iliyokuwa bora ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquni ya ulil albab, na nicheni enyi wenye akili. Katika aya hii ndugu zangu katika imani, kuna message inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kutupa bishara ya kwamba wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hakika hao ndio watu ambao wenye kuzitumia akili zao. Waqala ta'ala, lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Walitandhur nafsun ma qaddamat lighad, lakini pia nafsi itazame ni kitu gani ambacho imejiandalia kwa ajili ya kesho yake. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'maluna, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye habari juu ya yote yale ambayo mnayafanya. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni ile siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa mujibu wa matendo ambayo imeyatenda. Wa hum la yudhlamun, na ilhali ya kwamba si wenye kudhulumiwa. Waalamu anna haqiqata taqwa ayuha alahibba, natambueni hakika ya uchamungu, innama takunu bilmusara'ati ila alkhairati, hakika takwa inapatikana kwa nyinyi kushindana kutenda yale ambayo ni ya kheri, wa tarkul muharramat, lakini pia kuacha yale ambayo yote mlioharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anahesabika kwamba ni yenye kuangamiza. Kufanya hivyo kabla fawati al-umri wa mururi awqati, hakikisheni kwamba mnashindana katika kukimbilia ya kheri kabla nyakati zenu na umri wenu haujaondoka katika maisha haya ya dunia. Fanyeni hivyo, kwani kufanya hivyo ndiko kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha jalla wa ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala dara dunya midmaran litanafusi baina alibadi fil ikthari fil khairat. Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia hii dunia kwamba ni sehemu ya kuweza kushindana katika kukimbilia kutenda yale ambayo ni mazuri yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo nafsi itakuta katika yale matendo ambayo imeyafanya katika dunia hii yakiwa yameshahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama amilat min su'in, lakini pia hata yale ambayo ni mabaya ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kayafanya, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi ya mwanadamu siku hiyo itatamani baada ya kuhudhurishwa matendo mema kadhalika matendo mabaya uliyofanya, nafsi itakuwa ni yenye kutamani lau ingelikuwa kati ya nafsi hiyo na yale mabaya ambayo imeyafanya kuwe na umbali ambao ni mkubwa kabisa. Wayuhadhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Ayuha alahibba faaudi'u fiha min al'amali salihat, katika maisha yenu haya ya dunia kithirisheni, wekeni wadia katika matendo yaliyokuwa bora. Ma yasurrukum ba'da almamati wa hina alhisab, yale yatakayokufanyeni nyinyi muweze kufurahi siku ya mahesabu na siku ya kulipwa matendo mliyofanya. Yauma yuqalu lilmuhsinin, siku ambayo patasemwa kuambiwa wale wema ambao wametekeleza yale ambayo waliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia, nafsi ulioishi katika maisha haya kwa kutekeleza yale ambayo hasa ndo lengo la wewe kuweko katika ardhi hii na Allah subhanahu wa ta'ala, ukipewa pongezi kwa kuambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyotulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako ilhali ya kuwa uko radhi na mwenye kuridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu, wadkhuli fi jannati, lakini pia utakuwa ni mwenye kupongezwa na kuambiwa ingia katika pepo yangu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, alyawmu yawmun min ayami llahi ta'ala, tambueni ya kwamba hivi leo ni moja katika masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa yawmu Eidul Adha almubaraka, nayo si nyingine bali ni Eidul Adha almubaraka. Aadahu Allahu alaina wa ala jamii almuslimina bilyumni walbarakat. Allah subhanahu wa ta'ala airejeshe masiku haya kwetu sisi na kwa Waislamu wote kwa amani, kadhalika kwa baraka tele. Fahuwa a'dhamu alayami inda Allahi ta'ala. Tambueni ya kwamba masiku haya ni masiku ambayo ni masiku mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, kwani amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna a'dhama al-ayami inda Allah, hakika masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahari thumma yaum al-qarri, ni ile siku ya kuchinja, siku ambayo mimi na wewe tuko ndani yake hivi leo. Thumma yaum al-qarri, kisha siku ya al-qarri, yaum al-qarri Wanazuoni wanasema kwamba ni siku ya pili baada ya siku ya Eid, yani siku ya 11 baada ya kutoka katika siku ya Eid, maana siku ya kesho ambayo inaanza kwa kuhesabika kwamba ni katika masiku yanayojulikana kama ayamu tashriq. Na yameitwa hivyo ni kwa sababu mahujaji baada ya kuwa wameshatekeleza ibada yao, wameshamaliza ibada zao za siku ya leo, ikiwemo kuchinja, ikiwemo kunyoa, kufanya tawafu al-ifadha. Baada ya hapo wanarejea katika sehemu ya Mina wakiwa wametulia na kuendelea na kufanya adhkari mbalimbali. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Zad al-Ma'ad, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah, khairul ayami inda Allah yaumun nahari, bora ya masiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yaumun nahari, siku hii ya leo ambayo tuko nayo ndugu zangu katika imani. Kadhalika akasema wa huwa yaumul hajj al-akbar, na siku hiyo inahesabika kwamba ndiyo yaumul hajj al-akbar, kwamba ndiyo hija ambayo ni kubwa. Imeitwa hivyo kwamba ni hija kubwa kwa sababu kawaida kuna hija ndogo, na hija ndogo ni ile umra, lakini hija hii ambayo inayofanyika katika masiku haya inahesabika kwamba ni al-hajjul akbar. Wa hadha al-yawm ayuha al-muslimun, na siku hii enyi ndugu zangu katika iman, yaumun mali'un bil-ibari wal-idhat, ni siku ambayo imeshaheni mazingatio, kadhalika mawaidha wal khairati, lakini pia khairi ambazo ni nyingi kabisa. Fahuwa yaumul hajj al-akbar haithu yuaddi al-hujaju fihi mu'dhama manasik al-hajj, kwa namna ambayo mahujaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wameafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuitekeleza nguzo hii ambayo inahesabika ni moja katika nguzo tano za Uislamu, ambayo ni nguzo ya haji, wakiwa ni wenye kutekeleza ibada zao za haji. Fayarmuna aljamara alkubra, ndani ya siku hii ni siku ambao wao watakuwa ni wenye kurusha mawe. Wayadhbahuna alhadiya, lakini pia watakuwa ni wenye kuchinja vichinjo vyao. Wayahliquna ruusahum, na watakuwa ni wenye kunyoa vichwa vyao, au yukasiruna, au watakuwa ni wenye kupunguza. Wayatufuna bilbaiti tawafa alifadha, lakini pia ndani ya siku hii watakuwa ni wenye kutekeleza ibada yao tawafu inayojulikana kama tawafu alifadha. Wayasauna baina safa wal marwa, na ni siku ambayo maujaji ndugu zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa taufiki kwenda kuitekeleza ibada ile, nami namuomba kupitia mimbari hii anijalie mimi pamoja na wewe kuweza kwenda kuitekeleza ibada ile kabla ya kuondoka katika maisha haya. Maujaji ndugu zangu katika imani watakuwa ni wenye kutekeleza ibada zao kadhalika as-Safa wal Marwa. Fa fi sahihi al-Bukhari an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka katika sahihi al-Bukhari kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, waqafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm an-nahar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama katika ile siku ya kuchinja, baina al-jamarati, kati ya jamarati, katika sehemu ile kurusha mawe, katika hija allati hajja fiha, ndani ya ile hija ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihiji. Waqala, kisha akawa ni mwenye kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha yaumul hajj al-akbar, hii ndiyo siku ya hija kubwa. Ayuha al-ahiba, wa huwa idul adha wan nahar, idi hii ni idul adha, ni idi ya kuchinja. Lianna almuslimina yudhahuna fihi, kwa sababu ndani ya idi hii ndiyo idi ambayo Waislamu wanatekeleza ibada zao za kuchinja. Wayanharuna hadayahum, watakuwa ni wenye kumwaga damu katika vile vichinjwa vyao au katika vile wanyama wao walioandaa. Yote haya ni kwa ajili gani? Si kwa ajili ya jambo jingine, bali ni taqarruban ila Allah ta'ala wa ibadatan lahu, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia vichinjwa hivyo. Kama qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, kama vile alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaumu Arafa wa yaumu nahari wa ayamu tashriq, siku ya Arafa, siku ya kuchinja, kadhalika ayamu tashriq iduna, hii ndiyo idi yetu na ndiyo siku ya furaha na kusherekea Waislamu, ahla alislami, yani watu ambao ni Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, lakini pia siku hiyo inahesabika kwamba ni siku ya kula na ni siku ya kunywa. Wama amila ibnu adamu yawma an-nahari amalan ahabba ila Allah ta'ala, na wala mwanadamu hajafanya amali ambayo itakuwa ni yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii, min iraqati dami, kuliko kumwaga damu. Kwa maana ya kwamba umeandaa kichinjwa chako kwa ajili ya siku hii ya leo, basi ukawa ni mwenye kufanya hivyo, Hiyo ni amali ambayo ni yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna lilmudhahi bikulli sha'ratin hasana, kuonyesha ibada hii uzito wake, ibada ya kuchinja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa inna lilmudhahi, hakika yule mwenye kutekeleza ibada hii ya kuchinja, bikulli sha'ratin hasana, kila unywele mmoja wa mnyama yule ambaye utakayemwaga damu, kwa maana ya kwamba utakayetekeleza katika udhuhiya, basi utakuwa ni mwenye kulipwa jema na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bikulli sufatin hasana, lakini kila sufi moja katika wanyama hao mtakaomwaga, basi tambueni ya kwamba mtakuwa ni mwenye kulipwa kwa unywele mmoja mmoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-adahi ayuha al-ahibba, na udhuhiya hizi enyi ndugu zangu katika imani, sunnatu abina Ibrahim alayhi salam, ni sunna ya nabii yetu Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, waqtidaan binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kufanya hivi kwetu sisi ni kumwiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye alitekeleza ibada hii. Wa innaha la sunnatun muakkada, na tambueni ya kwamba ibada hii ni sunna ambayo imekokotezwa, ni sunna ambayo ina uzito wake, na baadhi ya ulama wakasema kwamba hata itakuwa ibada hii ni wajib kwa yule mwenye uwezo wa kufanya hivyo, bali yukrahu liman qadara alaiha, itakuwa ni karaha kwa wewe ambaye una uwezo wa kutekeleza ibada hiyo kisha ukawa hujafanya hivyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamdu. Ayuha almuslimun ibadallah, inna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana min ajli at-tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo la kuja kumpwekesha na kumwabudu. Khalaqana min ajli an na'budahu wahdahu wa la nushrika bihi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala katuumba na katuweka katika ardhi hii kwa lengo la kuja kumwabudu na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutokumshirikisha Allah na jambo lolote, kama qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, si kuumba majini kadhalika binadamu illa liya'budun, isipokuwa kwa lengo la kuja kuniabudu. Wa inna fima shuri'a lana fi yaumi nahri ayuha alahibba, na miongoni mwa mambo tumewekewa sheria ndani ya siku hii ya kuchinja, wa ayamu tashriq, lakini pia katika masiku ambayo yanahesabika kama ayamu tashriq. Ayamu tashriq ni siku inayofuatia baada ya siku ya leo, masiku matatu yanayofuatilia. Miongoni mwa ibada ambazo zinatakiwa ni ibada hii ya kuchinja kama tulivyosema, yudhakiruna bihadha alwajib alazim, na ibada hii inatukumbusha juu ya uwajibu huu alladhi khalaqana Allahu ta'ala liajli, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuumba kwa ajili yake, wa huwa tauhid, nayo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Famin sha'air at-tauhid ayuha al-ahibba, miongoni mwa alama na nembo za tauhidi ndugu zangu katika imani, allati sharaa Allahu lana fi hadha al-yawm, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea sheria ndani ya siku hii ya leo. Miongoni mwa ibada hizo ni dhabhul adhahi lillahi ta'ala, ni kuchinja vichinjo hivi kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna awwala ma nabda'u bihi yawmina hadha huwa dhabhul adhahi, miongoni mwa mambo ya mwanzo kabisa tutakayoanza nayo katika siku yetu hii ya leo ni kuchinja vichinjo vyetu ambavyo tumeviandaa. Wadhabhu ibadatun adhima, na kuchinja ni ibada iliyo kubwa, la takunu illa lillah, na wala haitakiwi kuchinja huku kuwa isipokuwa tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakfi fi tanbihi ala idhami sha'niha, na inatosha tu kwamba katika kutolea tambihi juu ya uzito wa ibada hii ya kuchinja, anna Allah subhanahu wa ta'ala qarranaha bis-sala, Allah subhanahu wa ta'ala akaikutanisha ibada hii na swala. Faqala ta'ala fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, baada ya hapo chinja kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine katika surati Al-An'am akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika swala yangu na ibada zangu, maisha yangu, kadhalika kifo changu si kwa ajili ya mwingine bali ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lah, ambaye hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, maashara almuwahidin, la nadhbahu illa lillahi ta'ala, kichinjo chako ambacho umekiandaa usikichinje isipokuwa chinja tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. La nadhbahu liljinni, Tusichinje kwa ajili ya kutekeleza nadhiri za majini, wala lishayatin, wala kadhalika tusichinje kwa ajili ya mashayatin, wala liladriha, wala pia tusichinje kwa ajili ya majengo yaliyojengwa kwa lengo la kuabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tusichinje kwa ajili ya makaburi. Wala nuqaddimu laha shay'an minan nudhuri wal qarabina. Vitu hivi ikiwemo majini, mashayatini, makaburi, maadriha, tusifanye hivi tukatanguliza vitu ambavyo vinahesabika ni katika ibada za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tukawa ni wenye kuzielekeza huko, bali vichinjwa hivi tunatakiwa nufridu lillahi ta'ala, tuvipwekeshe kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama nufriduhu biduai warukui, kama vile tunavyompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika dua zetu, kama vile tunavyompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rukui zetu, katika sujudi zetu, wasairil ibadati wal qurbati, lakini pia katika ibada zingine zote zilizobakia fanya tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hadhihi sha'air aidan ayuha alahibba, na miongoni mwa sha'airi hizi kadhalika ndugu zangu katika iman, allati tudhakiruna bitawhid, ambazo zinatukumbusha sisi juu ya lengo la sisi kuumbwa kuja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anna Allah ta'ala shar'a lana fiha min at-takbiri wat-tahlili wat-tahmid. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametuwekea sheria ndani ya siku hii kumkabir, kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Kadhalika at-tahlili, pale unaposema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kadhalika at-tahmid, pale unapomhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Wa kulluha tuqarriru wa tuakidu tauhid Allah ta'ala. Na maneno yote haya ambayo unayafanya na yanahesabika ni katika adhkari ambazo uzifanye kuanzia masiku haya mpaka mwisho wa siku ya tatu baada ya siku ya Eid ambazo zinahesabika kama ayamu tashrik. Kukithirisha kusema maneno haya ni wewe unatilia taukidi na kuonyesha ya kwamba unampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma takbiru, ama ile atakbir, famaanahu annaka tuqiru wa tashhadu anna Allah akbar, ni kwamba wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala unashuhudia na unakiri katika moyo wako hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mkubwa min kulli shay'in, kuliko kila kitu. Wa idha kana Allahu akbar min kulli shay'in, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mkubwa kuliko kila kitu, basi fahuwa idhan almustahiqu lianna abudahu wahdahu la sharika lahu, yeye atakuwa ndiyo mstahiki wa kuabudiwa peke yake na kuto kumshirikisha na chochote. Wa amma kalimatu la ilaha illa Allah, katika adhkari tunazozifanya ndani ya siku ya Eid, kadhalika katika ayamu tashrik, fahiya kalimatu tauhid. Kadhalika neno hili ni kalimatu tauhid, ni neno la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maanaha, na maana yake la ma'budun bihaqqin illa Allah, ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwal mustahiqu an yu'bada wahda, yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. Wa ma siwahu, na vingine vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min malaikatin wa anbiya, sawa sawa wawe malaika, sawa sawa wawe ni manabii, wa salihina wa auliya, wawe ni watu wema, wawe ni mawali, wa quburin wa adriha wa insin wa jinnin wa shajarin la yastahiquna min alibada mithqala dharra, vyote hivi havistahiki kufanyiwa ibada kwa mithqala ya dharra. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allah huwa alhaq, hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo haki, wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na vyote unavyoviomba na kuviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivyo ni batil. Wa amma qawluna walillahi alhamd, ama kauli yetu tunaposema walillahi alhamd, pale unaposema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Maneno haya walillahi alhamd, falhamdu huwa thanau washukr. Neno alhamdu ni kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watadhimu waridha, lakini pia kumkuza na kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema radhina billahi rabban wa bilislami dina, tumeridhia sisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wetu na tunaridhia kuwa dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu alhamdu ala asmaihi alhusna, Ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni yake yeye majina yaliyokuwa mazuri, wa sifatihi alula, lakini pia sifa zake ambazo ni za hali ya juu. Walahu alhamdu ala ma an'ama wa ata, na ni zake yeye himdi Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo amewaneemesha waja wake na akawa ni mwenye kuwapatia. Fatadabbaru almaani wa antum taqulun, zingatieni ndugu zangu katika imani na leteni shuuri katika akili zenu pale mnapoyatamka maneno haya kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ayuha alahibba, yajibu an yulama, inatakikana kwamba itambulike anna min muktadayati tauhid, miongoni mwa mambo ambayo ni yenye kwenda sambamba na tauhid, alistislama walinqiyada, ni kule kusarenda na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza hukumu zake, atahakum ila shar'i llahi ta'ala, kuhukumiana kwa kupitia sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yatahaqqaqu at-tauhidu al-khalisu min al-abdi, tauhidi yako haiwezi katimia illa idha amanna billahi ta'ala. Tauhidi ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala haitokuwa ni yenye kutimia isipokuwa pale atakapokuwa ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akawa ni mwenye kuridhia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo Mola wake. Ahiba, tambueni ya kwamba kutekeleza vichinjwa ni sunna kama tulivyosema. Kila mmoja wetu kama unaweza kutekeleza ibada hiyo, basi hakikisha usiwe ni mwenye kuiacha, kwa sababu utakuwa ni mwenye kujikosesha kheri ambazo ni nyingi kabisa. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, tukumbuke kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa pia uyatambue ni wewe kurejea kwa Mola wako. Nafsi ya mwanadamu ilivyo kawaida huwa ni yenye kuzembea baada ya muda. Kawaida nafsi ni yenye kuamrisha mambo ambayo ni mabaya au ni yenye kuwa na uzembe katika kutekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa mambo ya kutekeleza kadhalika ambayo yanatakiwa ukithirishe kuyafanya ni wewe kuzitekeleza swala tano, kuzisimamisha swala tano kwa wakati wake na kuzihifadhi. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, kwani mwenye kusimamisha swala atakuwa ameisimamisha dini. Waman hadamaha, na yule atakayekuwa ni mwenye kuivunja au mwenye kuiacha swala, faqad hadama ad-din, huyo atakuwa anahesabika ni mwenye kuivunja dini. Ndugu zangu katika Islam, tambueni ya kwamba Nabiullah Ibrahim kwa kupitia vichinjwa hivi ambavyo tumesema, yeye aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumchinja mwanaye na akawa yuko tayari kufanya hivyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba anamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Pale alipooteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amchinje mwanaye Ismail alayhi salam, pale Allah anaposema falamma balagha mahu sa'ya, tambueni tu ya kwamba Nabiullah Ibrahim alipata mtoto na ilhali umri umekwenda, ndo muda amefika, yani amefikia katika umri wa kutoka na mwanaye, kama ilivyo kawaida yetu sisi, mimi na wewe, unatamani utoke na mtoto wako uende sokoni, uende dukani, uende wapi, muda ule unatoka naye amefikia katika umri ambao ni wabale, zinakuja amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaambiwa mchinje mwanaye, na ndiyo asili ya ibada hii ya kuchinja. Yeye aliambiwa chinja mwanaye, akawa tayari kumchinja. Mimi na wewe kuchinja mbuzi tunaona ni uzito mno. Je, tuko tayari katika kutekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa kuchinja tu mbuzi wa 100,000, 150,000, 200,000 ni ngumu, na ilhali unamiliki zaidi ya hapo. Na yote haya si kwamba kuna kingine unakipoteza, la, bali unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema falamma balagha mahu sa'ya, tambueni ya kwamba Nabiullah Ibrahim alipofikia yule mwanaye Ismaili alipofikia katika kipindi cha kutoka na babake, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Nabiullah Ibrahim akaoteshwa katika ndoto kwamba amchinje mwanaye, na yeye akamweleza mwanaye kumwambia, ewe mwanangu, hakika yangu mimi nimeona ama nimeoteshwa katika ndoto, anni adhbahuka, hakika yangu mimi ninakuchinja, fandhuru madha tara, tazama waonaje. Anamtaka ushauri mwanaye, lakini mtoto naye akasema ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu tekeleza lile ambalo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, satajiduni insha Allah minas sabirin, basi utanikuta insha Allah kwamba mimi nitakuwa ni mwenye kusubiri. Falamma aslama watallahu liljabin, zama waliposarenda wote, Nabiullah Ibrahim kadhalika mwanaye Ismaili wamekubaliana kwamba amchinje na kamuweka kifudifudi pale pale Allah subhanahu wa ta'ala asema falamma aslama watallahu liljabin Wanadainahu ayya Ibrahim, tayari kisu kiko mkononi, anataka kumchinja mwanaye. Allah akamnadi. Na hivi ndivyo inavyotakiwa mimi na wewe, tusione uzito kuchinja mbuzi, kuchinja kondoo, kuchinja ng'ombe. Ikiwa ni ngamia unaweza kufanya, mna uwezo wa kushirikiana watu saba kwenye ng'ombe, ngamia, fanyeni hivyo. Na ukifanya hivi hakuna ulichopotea, wala ile pesa unaizuilia usifikirie kwamba kwa kuibakiza ndio itabaki, la, lakini ukitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukurejeshea. Angalia Nabiiullah Ibrahim, kwa kuwa alikuwa yuko tayari kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamletea kichinjo ambacho ni kibora kabisa. Ndipo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wanadainahu ayya Ibrahim, kisha tukamwita ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, hakika yako wewe umeswadikisha ndoto ambazo umeoteshwa. Na kama mnavyofahamu kwamba ndoto za manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ni haki na ni zenye kutekelezwa. Allah akamwambia inna kadhalika najzil muhsinina, hivi ndivyo tunavyowalipa wale watu wema wenye kuitikia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kuchinja si kupoteza, bali kuchinja ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujira wake ni mkubwa sana. Unaambiwa kwa kila unywele mmoja wa mnyama utakayemwaga wewe unalipwa jema kwa kupitia unywele huo. Ndugu yangu katika imani, hakikisha kwamba matendo haya usiwe ni mwenye kuyaacha na yakawa ni yenye kukupita hivi hivi. Ayuha alahiba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahumma ij'al 'idana 'idan sa'idan wa 'amalina 'amalan salihan rashida. Allahumma ighfir li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa aslih dhata bainahum. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna ya rabbal alamin min ar-rashidin. Allahumma farrij hamma al mahmumin wa naffis karba al makrubin واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم علم جاهلهم وأطعم جائعهم واكس عاريهم يا رب العالمين. اللهم احفظهم في أموالهم واحفظهم يا رب العالمين في أعراضهم واحفظهم في أبنائهم واحفظهم في ديارهم وأوطانهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والأقوال، وكل عام وأنتم بخير. والسلام.
Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.